Nimeona Mutahi Ngunyi akiadvise president ati afute hawa mawaziri wa mkoa wa kati wa Central kazi, wa mawaziri wa mlima, ati kwa sababu wameshindwa kudeliver Ol Kalou seat. Hiyo ni ukweli kabisa. Sisi tumekuwa tukipembeleza, kama mimi on a personal level nimekuwa nikipembeleza rais kujia hawa watu, come for them, do we care? Na nikakwambia hatutakupigia makelele rais. Hata wakati koti ilisema imekupatia sijui miezi mitatu minne uunde serikali yako, I advised you, I don't qualify to advise you, but nisema tu wewe chukua watu hawa wetu wa mlimani, chukua wako huko sasa nane hutadhifo, chukua hata kama ni sita, ubakishe wanawake, hiyo affirmative, uwepatie wanawake, ladies, give it to ladies. Sasa Kabogo anakusaidia na nini? Rais, ni kuimbia siri kidogo. Hawa wa MCS wa mlima, sisi ndio tunaongeanga na wao, wanakuchukia mbaya sana. Hebu nionyeshe mmoja anakupenda, moja hivi, one, hakuna. Wanakuchukia ajabu, wako hapo kukula, isipokuwa tu mmoja ambaye ni kama kuna wazimu anaitwa Ruku. Anadhania Ruku akiwa kwa serikali jamii yake iko kwa serikali. That is backwardness. Ruku, wewe ndio uko kwa serikali, wewe ndio unakula na watu familia yako, watoto wako na mama yako na shosho yako hapo. Hao wengine tuko kwingine. Wananchi wako hapo mbele saizi, ona vile wana regret, na tuliwaambia watu wa mbele, afadhali ukae opposition, ujue uko upande wetu, uko na wananchi wa mkoa kwa wakati, uko na watu wa mlima mahali wengine wapo. So mlidanganywa hapo, kuna haukupata maji, stima mahali ilifika hapo, hata transformer zenu zimepelekwa Kinangop. Hivyo ndivyo ilivyo. So we Ruku, wewe ndio uko kwa serikali, na hiyo kudanganya, na usidhanie Ruto, sidhani Ruto umefikisha ujinga hapo ya kuambiwa ati utapewa votes na watu wa mlima. Wewe mwenyewe umejionea. So hebu tusikie watakwambia nini akina Ruku. Saizi ataanza kukwambia sijui East, wanajiita East, ati sisi watu wa East tutakupatia kura. But rais, wewe mwenyewe umejionea. Chukua hii post zetu zote, tunaongeaga na wao, sisi ndio wanatoanga siri zako kwa serikali, kwa opposition. How chukua anyway, hata usipoichukua next year, wengi mwezi wa tatu wa nne hapo, kila mtu ataenda. Watu wetu, mimi nasema watu wa mlima, waziri wengi wetu wataachana na wewe, watakuachia bendera kwa barabara. Yes, itaachwa kwa barabara mwezi wa nne latest. Kwa hivyo basi, wache mtu asituambie ati sisi tuko kwa serikali kwa sababu mawaziri nane wako kwa serikali. No, sisi tunataka kuona tangible developments hizi. Sasa kutuambia barabara ya Rironi Mau Summit, anyway ni sawa, mnajaribu, wacha ijengwe, tutatumia tu tukienda Nakuru na huko, lakini ingekuwa vizuri sana kama hiyo barabara ingefika Malaba na ifike Busia. Yeah, moja ipite Kisumu, ingine ipite Eldoret. Would have been much better. But anyway, it's a good start, ni mwanzo mzuri hiyo barabara. But I'm telling you, sisi majority, wacha niseme majority, ndio mtu asije kusema ni wewe na nani. Majority ya watu wa mlima washasonga, wamekuonyesha jana huko Ol Kalou. What you do with that information, it's up to you. Raila Amolo Odinga alishindwa kulinda kura zake. I wish angekuwa uhai aone vile Tulilinda kura za Ol Kalou with a strategy, si mawe. Na mawe ilikuwa, although tuliweka mawe we barricade, tulibarricade road barabara about 100 meters from, ndio ukikuja na gari unashuka hapa unatembea tukikuona. We, yes, unatembea hivi mtu akikuona. Ile kitu umebeba tunaiona ndio ile. Uliona watu wa Ol Kalou waki-inspect mpaka magari ya polisi. Tunataka kuona mmebeba nini. That is the way to go. Lakini walikuwa wamejihami kiasi. Usione watu wa Karau ati walikuwa wamekaa tu hivi. Huko kumanyazi na huku na kando kando kulikuwa kuna vile kulikuwa kuko. Kuna vile kulikuwa kumepangwa. Yes, kama wangeanza vizuri hapa na pale ungejua vile kumeenda. Kwa hiyo huko tu ungeona vitu zimechomoka kutoka kona kona huko. Yes. But ilikuwa imepangwa vizuri kwamba barricade hii barabara, gari yote hata kama ni nani ashukie huko, atembee, apite mpaka gari ya polisi. Hiyo ndio kulinda kura. Kulinda kura kwingine ni kukaa chini hapo, mnangoja wapige marisasi, wamalize, waende. Wanapiga marisasi, walikuja wakapiga mbili tatu, watu wanawaangalia tu hivi. Kila mtu anakaa mahali silaha yake, anaangalia silaha yake, anasema huu akiguza moja anajua mahali silaha iko na kumwendea. Na ilikuwa imepangwa mpaka directions. Nyinyi ndio mtakaa kuona ile. Wakianza kuja hivi mnawafuata, nyinyi mkae kona ile. Ilikuwa imepangwa my friend. Yes. Na hiyo ndio 2027 tuliwaambia Ruto will not rig. Hata akileta hii Ol Kalou, hata wanajeshi wangekuja hawangepita, kuna ile fulani hawangepita. Na sijui mawe ilitoka wapi, mawe mingi, na sijui kama ni tinga ilete mawe, inatoshana kama gari, inatoshana kama tani moja na kitu, mawe kimawe hivi. Huwezi sukuma, huwezi vuta na gari ya kawaida. Hiyo Prado ama Land Rover haiwezi vuta hiyo kimawe. Zingine zilikuwa imewekwa mingi. Akasema hapa ndio ukilete vitu unachia hapo, unatembea. Hiyo tu ndio tuliita kulinda kura vizuri. Ruto bado angeiba kura, lakini ile mpangilio, all the experts were donated from other areas. Tukaenda Ol Kalou at our own expenses. Kuna mtu alitulipa, sisi tulijilipa wenyewe. Unalipa hoteli, unaweka gari yako mafuta, chakula ni yako wewe, kila kitu ni yako, ni kazi tu umepewa na Gachagua, hata akuwa wa Munyoro. Kazi yako ni hii na hii na hii, wewe una observe ni hii na hii, na unafaa kupigia ule na ule, na wewe unafaa kupigia, sio anybody. It's well structured. Ukipata kitu unafaa kupigia nani simu, naye anafaa kuchukua hatua gani. That is how organized we were, and at least we delivered. So si ati Ruto hakutaka kuiba kura, they really, really tried. But kila mahali wakienda tumeziba. Oh, wakienda kona ile. Sasa kama walishindwa hiyo moja kuiba moja, next year 2027 wakati all 290 constituencies utatoa watu wapi polisi kila mahali? Hapo kulikuwa na zaidi ya 2,000 polisi, zaidi ya 2,000. So tutataka kuona vile mnasema ati mtaongeza Sudi, vile mlisema na ule mama wa jia wa huko, ule anakaa kama ako na wazimu, mlisema mtaongeza. Tunataka kuona vile mtaongeza hizo za next year. Yes, thank you so much.